Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahir Rahmanir Rahim. Nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu anna sayyidana wa nabiyyana wa habibana wa muallimana Muhammadur Rasulullah. Qad annahu ballagha ar-risala wa adda al-amana wa nasaha al-umma wa maha adh-dhulma wa kashafa Allahu bihi ghumma wa jahada fillahi haqqa jihadihi hatta atana al-yaqin. Fajazahu rabbuhu khayra ma jaza bihi nabiyyan an ummatihi wa rasulan an qaumihi, amma ba'd. Wazee wangu, tunamuomba Allah azikubali saumu zetu, Allah tujalie katika wale wenye kukubaliwa ibada zao. Wazee wangu, Abu Huraira radhiallahu anhu, kabla hatujaendelea katika maudhui tuliotoka nayo, mara moja alitoka baada ya kuona msikiti wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ulikuwa mtupu, yani msikiti kulikuwa hakuna watu, wote wamekimbia. Akatoka akaenda katika sehemu ya soko marikiti. Alipofika sokoni akawaambia watu, ayuha nas, enyi watu, hakika katika msikiti wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam kuna gawanywa mirathi. Mirathi ya Mtume inagawanywa katika msikiti wake. Sahaba ridwanullahi alaihim waliposikia maneno yale wakatoka na nguvu zao zote mbio, watu wakaacha kuuza na kununua, wakakimbia msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Walipofika msikitini wakakuta watu yatadarasuna kitab Allah, wanasomeshana Qur'ani, wanasomeshana hadithi za Bwana Mtume Muhammad, wanasomeshana fiqhul Islam, masala muhimu. Wale watu wakamwambia, wewe ni sahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sahaba mkubwa, cheo chako kikubwa, rafi'. Leo angalia sisi tuko 29, lakini msikiti wetu bado tuko pale pale, watu wa darasani alhamdulillah. Lakini kuna mmoja ananiambia baada ya dhuhuri, ananiambia Sheikh Mohamed, vipi msikitini kwenu huko? Naambia msikiti wetu watu mashallah mazala mawjud wako msikitini. Anasema sasa misikiti yetu sote tumehamwa sasa hivi. Maanake mnamaanisha watu mnaosali msikiti huu bado imani zenu zipo, Mwenyezi Mungu akuzidishieni. Hii ni neema, mmenifurahisha na Allah akufurahisheni. Wakaambia wewe ni sahaba wa mtume mkubwa, unazungumza maneno ya urongo, umetuambia kuna mirathi inagawanywa msikitini aliyoiacha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wakamwambia ana lastu kadhib, mimi sikuwa nimesema uongo, mimi ninachozungumza ni rili, ni ukweli mtupu. Wakamwambia wewe umetuambia mirathi inagawanywa iko wapi? Akaambia nyinyi mmeona vipi katika msikiti wa Mtume? Wakasema sisi msikiti wa Mtume tumeona watu tu wanatolea na mawaidha, wanasomea na hadithi, wanafundishana fiqh, ndio kilichobakia. Akauliza kwani Mtume kuna kipi alichoacha zaidi ya hicho? Sallu ala nabii. Alulama warathatul anbiya, maulama ni warithi wa mitume. Fa innal ulama lam yuwarithu dinaran wala dirhaman yurithu alilm, maulama ndo warithi wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na maulama hawajarithi dinarin wala dirham, lakini wamerithi elimu kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wa ashhadu anna sayyidana wa nabiyyana wa azimana wa habibana Muhammadan rasulullah arafa haqiqata dunya, Mtume amejua uhakika wa dunia. Faqala li Abi Dharrin, akasema kumwambia Abi Dharr al-Ghifari, ya Aba Dharrin, ewe Aba Dharri, jaddidi safinata fa inna al-bahra amiq, ifanyie upya, itengeneze vizuri jahazi yako, bahari unayokwenda ni kina kirefu sana, bahari unayokwenda ni kina kirefu mno. Wa akthiri minazadi, nachukua zawadi nyingi. Fa inna safara tawilun, kwa sababu safari unayokwenda ni ndefu. Hadithi hii ndo tulikuwa tumesimama katika darasa dhuhur. Akamwambia chukua zawadi, safari unayokwenda ni ndefu sana, ukienda bila zawadi unaweza ukafa njiani. Wa akhlisil amal, Na amali yako mfanyie Allah tu peke yake, mtakasie. Fa inna naqida basirun, hakika mkaguzi wake anaona ndani na nje. Amali ukiifanya kwa ajili ya Allah inakubalika. Siku moja kuna bwana mmoja alitengeza msikiti. Alipotengeza msikiti akaandika hadha masjidu Haji, huu msikiti wa bwana Haji. Bana almasjid Sheikh Haji, aliojenga huu msikiti anaitwa bwana Haji. Zama za Juha, na mkisikia kila siku namtaja Juha, Juha ni mtu ambaye alikuwa physical fit, ni msomi, mcha Mungu, ana ilmu, kisha alikuwa ni mwema katika zama zake, hakuna mfano wake. Lakini kwa nini akaitwa Juha? Alikuwa Baghdad, Iraq. Iraq kulikuwa kuna wanazuoni wengi. Akachaguliwa, akaambiwa wewe unafaa uwe kadhi wa mashekhe wote, wewe ndio shekhe wao. Na yeye anajua ukishakuwa kiongozi wa dini kadhi, manake wewe unaweza kuingia motoni haraka kuliko watu wote. Kiongozi wa dini anaweza kuingia motoni kuliko watu wote. Sijui tumefahamiana. Imam Abu Hanifa alikuwa anatembea njiani akakuta kuna shimo kubwa, nyuma yake kukawa kuna mtoto. Mtoto yule akamgeukia imam, anamwambia imam, imam anamwambia mtoto, we kijana tembea vizuri usije ukaingia kwenye shimo ukapata dharuba. Yule mtoto akamwambia, shehe wewe ndo kuwa makini na hilo shimo. Akamwambia kwa nini? Anamwambia wewe ukiingia unaingia na watu milioni 1, nikiingia mimi naingia peke yangu. Kwa hiyo shekhe, unaweza ukawapoteza watu wengi na wewe ndio ikawa sababu ya kwenda motoni. Huyu Juha alipoteuliwa kuwa kiongozi, akaenda kukaa kwenye mti mkubwa juu, kwenye branch ile tunasema ni tawi. Kakaa juu ya tawi lile tawi, akachukua msumeno akaanza kulikata mwenyewe, kalikalia kisha analikata. Kulikata, watu wakasema huyu anachaguliwa kiongozi wa dini, yeye mwenyewe hana akili kabisa. Ndio toka siku hiyo akawa anajifanya mwenda wazimu kama hana akili, ili asichaguliwe kuwa kiongozi wa dini. Leo madaraka watu wa dini huroga haswa, huweka ile kinyankwera ili apate nini? Cheo. Wakati mabwana wao walikuwa wakiyakimbia. Huyo ndo Juha alivyokuwa. Kwa hiyo Juha alikuwa akifanya mambo ya ajabu ili asipewe madaraka ya nini? Ya dini. Mara moja alikosa swala la asiri, akaonekana ameingia msikitini, Allahu Akbar, akasali rakai moja, akatoka nje. Watu wakamwambia, Juha vipi, mbona umesali raka moja na sasa hivi raka nne? Akaambia, afadhali mimi nimesali moja, kuna mwingine hajasali hata moja. Hakadha Juha. Juha yuko hivyo. Afadhali ya moja atapata daraja. Siku nyingine akaonekana msikitini amekuja ametia udhu. Baada ya kutia udhu maji akakatika mguu wa mwisho, haujapata maji. Basi watu wako kama hivi msikitini, kama mnaona alokosa jamaa, naye akaingia Allahu Akbar, akaswali mguu mmoja akainua juu. Alivyosali mguu ulivyo juu, akaulizwa baada ya swala, salamu alaykum wa rahmatullah, mbona mguu mmoja ulikuwa juu? Anasema ule ulikuwa nje ya swala, haukupata maji ya udhu. Hadha huwa Juha. Sijui tumeelewana? Kwa hiyo Juha alikuwa ni bwana mkubwa sana. Kidogo nimetaka kutoa historia ya Juha mumfahamu. Kwa hiyo sasa safari, Abu Dharri anaambiwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, safari bahari yake baharun amiq, kina chake ni kirefu. Wa akthir min azadi, chukua zawadi nyingi. Fa inna safara tawilun, safari unayokwenda ni ndefu. Wa akhlisil amal, na vitendo vyako mfanyie Allah. Fa inna naqida basirun, kwa sababu mkaguzi anaona ndani na nje. Wa khafifil himla, punguza mizigo ya madhambi. Fa inna laqabata kauda, hakika kizingiti chake ni kirefu. Kama una mzigo mkubwa huwezi kupanda nacho. Tumsalieni Mtume. Ya Aba Dharrin, ewe Aba Dharrin, as-safaru ila Allahi tawilun, safari ya kuelekea kwa Allah ni nini? Ni ndefu. Na kwa nini nakwambia ni safari ya kuelekea kwa Allah ni ndefu? Weangalia toka siku alokufa Sayyidina Musa mpaka leo, kishatoka kaburini, yuko kaburini bado anaendelea na safari tu. Toka siku alokufa Nabii Allahi Ibrahim mpaka leo yuko katika kaburi tu. Tumezaliwa, tumemkuta, tunakufa, bado safari anaelekea, yuko katika maisha ya barzakh. Haya, swali mimi na wewe tutaka muda gani?
Hapa ndo safari inakusudiwa, safari ndefu. Leo hizi siku za mwisho Mwenyezi Mungu atujalie tumalize, maana mambo nilikuwa nimeyapanga Ramadhani sijafikia hata robo yake kuyazungumza, na bado ndo tumeweka mara mbili kwa sababu vitu vilikuwa ni vingi na vya faida, lakini Allah ndo amejalia hivyo, na hatujui kama tutatoboa Ramadhani inayokuja. Mwenyezi Mungu atuwafikie inshallah. Akasema wa huwa ma ba'da al-mauti amiqun wa ghariq, mtu baada ya kifo maana yake anazamishwa katika kaburi, unazama. Yahtaju ila sabahi almahir, mtu akiingizwa ndani ya kaburi kina chake cha bahari kilivyokuwa kirefu kinahitaji yule muogeleaji mzuri, mpiga mbizi. Ukiwa mbizi zako mbaya huwezi kutoboa, kwa sababu kule kaburini kuna kiumbe anaitwa Munkarin wa Nakir, malaika yale macho yake wanatoa mwesa ile kama ya radi pupu. Kuna nyoka kaburini anaitwa Shujaa na Akra, nyoka mwenye kipara, alikuwa na nywele, zile nywele zimenyonyoka, nywele zake, nywele zote zimenini? Zimenyonyoka, min shiddati sumu, kutokamana na sumu yake kuwa kali. Huyo ndo unakutana naye ukiwa tariku sala. Kila kipindi cha sala kama usali, huyu mjomba ndo anakuja, huyu anakupiga kwenye kichwa. Nasalullah salama. Walamalu bighairi ikhlasi la yuqbal lianna an-naqid wa huwa Allahu basirun alim. Na ukiwa msikitini umekuja kumsalia Allah subhana jalla wa ala, Allah ndo mkaguzi wa amali zote, anajua. Wa khaffif min adh-dhunub, Mtume anamwambia punguza sasa katika madhambi. Yani katika mwezi wa Ramadhani jitahidi sana kusema astaghfirullah, kwa sababu madhambi yanapunguzwa sana kwa astaghfirullah. Lianna alaqabata sa'ubatan wa qu'udan, kile kizingiti cha kupanda ili uingie peponi kiko juu, kama una madhambi mengi huwezi kukifikia. Ya sayyidi ya Rasulallah, ewe Mtume Muhammad, ya habibi ya Rasulallah, umekuja kutufundisha kheri ya Rasulallah katika miji yetu, umekuja kutuondoshea dhiki za roho zetu, tunakupenda ya Rasulallah. Sayyidina Musa aliambiwa na Allah subhanahu wa ta'ala, inni ana rabbuka, hakika mimi ni Mola wako, fakhalana alaika, vua viatu vyako, innaka, hakika yako wewe, bilwadi almuqaddasi tuwa, uko katika wad, katika jiwe lililokuwa tukufu sana. Wa ana, na mimi, ikhtartuka, mekuchagua wewe, fastami' lima yuha, sikiliza ule wahai tutakaokupa. Tumsaleni Mtume. Kisha akamwambia innani ana Allahu la ilaha illa ana fa'buduni. Innani, hakika yangu mimi, ana Allah, mimi ndo Allah sasa unaonisikia. Fa'buduni, basi niabudu mimi tu. Wa aqimis salata lidhikri, nadumisha sala na kunitaja mimi. Inna saata, hakika ya kiyama, atiyatun, kinakuja. Akadu ukhfiha litujza kullu nafsin bima tasaa, kikija kiama hicho kila nafsi italipwa ililokimbilia. Tuangalie tunakimbilia nini sisi. Ma hiya saa, nauliza katika darsa hii, nini cho kiyama? Wa mata hiya, na lini kiyama kinakuja? Hadha sualun, suala hili ajibu anha bimashiati llahi taala, nitajibu kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu katika darsa hii insha Allah. Fataalau bina, njooni pamoja na mimi, ila khairi, katika mbora, man yashrahu lana saa, yule mbora ambaye atakatuelezea kwa ufasaha nini kiyama. Wayubayin lana, na atakayetubainishia mataa hiya, kiyama hicho kitakuja lini. Mwenye ufasaha mzuri, twendeni maa sayyiduna, bwana wetu Muhammad, wa murshiduna, na kiongozi wetu Muhammad, wa ustazuna, na ustazi wetu Muhammad, wa muallimuna, na mwalimu wetu Muhammad, wa qaiduna, na kiongozi wetu Muhammad, wa qudwatuna, na kigezo chetu Muhammad, wa qiyadatuna, na bosi wetu Muhammad, sahibu risala, huyu ndo bwana aliobeba ujumbe, as-samau sayyiduna Muhammad. Sasa tunamuuliza ya Rasulullah, sasa hivi tuko mbele yake mtume huyu hapa, mtume tunamuona kwa macho yetu, mvute mvute mtume.
Mmeshamuona Mtume? Naam, Mtume tuko naye hapa. Mwingine anasema hii jamaa rongo ili Mtume yuko wapi huyu jamaa? Yupo Mtume. Mtume ukimsalia mara moja hapa tumemsalia mara ngapi? Kwanza anarudishiwa roho yake. Kisha anaambiwa fulani ibn fulani min ummatika salla alaik. Anaambiwa fulani wa fulani wa fulani wamekusalia. Kwa hiyo anakuuliza swala. Swala hili ndo tumemuuliza Mtume yuko mbele yetu. Ma hiya saa? Tunamuuliza ya habibi, ma hiya, lini saa, icho kiyama. Wasaa tunatakallamu ani saa. Sikilizeni ya maneno, na saa hii tunazungumza kuhusu saa, mmenielewa? Na saa hii muda huu tunazungumzia kuhusu saa, yani tunazungumzia kuhusu kiyama. Sijui tumeelewana? Wa yauma yaqumu as-sa'atu yuqsimu al-mujrimuna ma labithu ghaira saa. Siku ambayo yauma taqumu saa, siku ambayo kitasimama kiyama, yuqsimu almujrimuna, watagawanywa watenda madhambi, watawekwa kando, wataulizwa kwani duniani mmekaa miaka mingapi? Wakasema ma labithu ghaira saa, wanasema duniani tumekaa saa moja. Yani mtenda dhambi atasema duniani kakaa nini? 1 hour. As-saa, sasa naeleza Mtume anatujibia as-saa, anasema hiyo saa hiya alqiyama, ndo kiyama. Walqiyamatu, na kiyama kila siku nasikia kuna kiyama kiyama. Walqiyamatu kismani, kiyama kimegawanyika mara mbili. Kiyama kiko sampuli mbili, kiyama kiko zigawanyo viwili. Qiyamatu sughra, kiyama kidogo, wa qiyamatul kubra, kisha kuna kiyama kikubwa. Nimetumia dakika 17, nimebakisha dakika 17. Sasa we kama hupo, hasara juu yako. Kuna kiyama kidogo kinaitwa qiyamatu sughra, kiyama kidogo. Kisha kuna qiyamatul kubra, kisha kuna kiyama kikubwa. Fama hiya sughra, kipi kiyama kidogo? Wa ma hiya al-kubra, na kipi kiyama kidogo kikubwa? Alqiyamatu sughra, kiyama kidogo, tabda'u min khuruji ruh, kinaanza pale mwanadamu ruhu yake inapotolewa. Hiki kinaitwa mamata kad qama qiyamatuhu, yoyote mwenye kufa maanake kimesimama nini? Kiama chake. Tumsaleni Mtume. Shekhe, unaumwa nini? Mwenyezi Mungu akupe afya. Qiyama as-sughra, kiama kidogo, tabda'u min al-khuruji ruh, kinaanza pale ruhu inapotolewa. Roho ikianza kutolewa, inaanza kutolewa wapi? Kwenye vidole. Na ruhu ilipoingia imeingia wapi? Kwenye utosi, ubongo. Sayyidina Adam alivyokuwa amewekwa pale, Ibilisi laanatullah alayhi akawa anapitia, mwili wake ilikuwa kama sanam tamthilan. Ibilisi akawa anapita anaingia katika sehemu za haja za mwanadamu, za baba yetu Adam. Alikuwa situna dhiraan, akawa anaingia mule, mara akapenya kwenye sikio, pua, manini. Ndio maana Ibilisi mpaka leo anaingia. Saa nyingine unaweza ukawa umetia udhu ukasikia pu, kama umeshuta umetokwa na upepo, kumbe mwanaume mzima kapita huko maksudi. Saa nyingine unahisi kama una udhu huna, kumbe mzee mzima yuko anakutia wasiwasi. Sijui tumeelewana? Sasa alivyoumbwa Adam vile vile akawa anapita anapenetrate huku na kule. Saina Jibril, Mikail na Israfil wakamwambia, unavyofanya sivyo, hiki kitu kimewekwa, we mbona unakikebehi? Akasema huyu jamaa mmemwona na udhaifu ndani yake. Malaika akamuuliza ana udhaifu gani? Akasema ana jaufun, ana uwazi. Uwazi huu unaweza kumsarifu vyovyote. Na mtu akifunga shetani anakuwa ngumu kumuingia kwa sababu saumu zinaziba zile njia zake. Ndio maana mtu akifunga, mmeona nyote mko darasani, mmetulia, saumu ibilisi hawezi kupita. Lakini angalia mwezi wa kula mchana, tunapiga foleni kule chooni kule, kwa sababu imani zinapungua. Ana njia nyingi za kupita. Akasema huyu akifanywa mbora kuliko mimi, aswaitu, nitamuasi. Sikiliza hii maneno kwa makini. Akifanywa mbora kuliko mimi nitamuasi, na mimi nikifanywa mbora kuliko yeye, ahlakatu, nitamuangamiza.
Sasa binadamu hapa swali la kujiuliza, afanye kipi kiwe kizuri kwa Ibilisi? Hakuna. Alipoumbwa Nabii Adam, roho yake, tulikuwa tunazungumzia ruhu, roho ikaanza kuingia ndani ya nini? Utosi. Macho yake akafunguka Saina Adam. Yalivyofunguka macho akawa anaona. Naam, roho inafanya kazi pale ambapo iko. Ndio maana mtu akiwa ameparalyze, manake roho haiko tena kule, hasikii tena maumivu, hana roho. Hata mwingine unaweza ukampa chakula kikaha kiendi, mishipa imefunga sehemu zile, na kwa roho tena haiko tena. Lakini sisi hatujui. Ilivyokuja katika macho roho ikashuka mpaka katika tumbo, akahisi njaa Saina Adam, kwa sababu tumbo tayari sehemu yake kunatakiwa kuwekwe nini? Chakula, na kulikuwa wazi. Akaona faraa thimarul janna, akaona matunda peponi Saina Adam, akataka kuinuka, lakini miguuni haijafika roho, akashindwa kutaharaka. Ndio Allah anasema khuliqal insanu min ajal, mwanadamu tumemuumba kwa nini? Haraka haraka mambo yake anataka. Ndio Mtume anasema at-taanni min Allah wala ajalatu min ash-shaytan, upole unatokamana na Allah na haraka haraka inatokamana na shetani. Kwa hiyo roho vile vile inaanza kutoka katika nini? Katika miguu. Na roho inapotoka, sikilizeni wazee wangu, ikitoka kwenye miguu ikifika kwenye maondo, magoti haya, roho inaambia miguu isameheane baina ya vidole na magoti, pengine siku moja wamekoseana. Sisi binadamu hatusameheani. Unamwambia mtu mpaka siku ya kiyama inshallah, lakini viungo vyako vyenyewe vinaombana msamaha. Kisha roho inatoka kwenye magoti, ikishafika hapa inafika mpaka kwenye kitovu, hapa inaombana msamaha, pengine siku moja iliinua mguu ikamgonga. Kila kiungo kinachofika inaombana msamaha, kwa sababu wanajua kule anakokwenda si sehemu salama. Kwa hiyo sasa alqiyamatu sughra, kiama kidogo, tabda'u min khuruji ruhi, inaanza pale ruhu inapotolewa, ila an yunfakhu fi Israfil, mpaka litakapopulizwa parapanda la pili, fisur, lile parapanda tunaita baragumu, kile kinaitwa kiama kidogo. Mamata, yoyote atakayekufa, faqad qamat qiyamatahu, mtu huyo kiama chake kitakuwa kimesimama. Ai qamat qiyamatuhu sughra, inakusudiwa kiama chake kidogo kimesimama. Dakika 15 zimebakia. Tumejua kiama kidogo kipi. Wal qiyamatul kubra, na kiama kikubwa ni kipi? Tabda'u, kinaanza min nafkhati thania, pale linapopulizwa baragumu mara ya pili. Hapo tayari nyumba zishavunjwa zote, miaka 40 inanyesha mvua tu, inavunja gorofa, inavunja skrepa sijui, inavunja flyover, inavunja kila kitu. Mvua miaka 40 italetwa, kwa sababu kiama kitakuwa hapa hapa duniani. Kitaanzia sehemu za Syria, kitakuja ulimwengu mzima, hapa hapa duniani. Yauma tubaddalu al-ardhi, ardhi tutabadilishwa, itakuwa shaba, wasamaa, na mbingu, jua litasogezwa karibu. Hisabu ni hapa duniani, hapa hapa duniani, ardhi tu itabadilishwa. Kwa hiyo baada ya kuja mvua, mnajua nini kinatokea? Kwa sababu duniani, kwani sisi tumezikwa wapi? Si duniani. Na kufufuka siku ya kiyama tunafufuka wapi? Mbinguni. Ni hapa hapa Sheikh. Utafufuka ulipozikwa, kama nyegezi umezikwa mzee, utatoka nyegezi. Ndio watu watakuja makundi kwa makundi. Idha zulzilatil ardhu zilzalaha, siku ambayo ardhi itatetemeka nini? Mtetemeko wake. Wa akhrajatil ardhu athqalaha, na ardhi itatoa mizigo yake. Wa qala al-insanu ma laha, mwanadamu atasema ardhi na nini? Yaumaidhin tuhadithu akhbaraha, siku hiyo ardhi itasema hapa sehemu fulani hii ilikuwa kadha, sehemu fulani hii ilikuwa inapigwa mziki, sehemu fulani hii ilikuwa ikiuzwa gongo chang'aa, sehemu fulani hii ilikuwa inauzwa ile 7 days. Kuna pombe Kenya ilikuwekwa iko inaitwa 7 days, ukinywa hiyo unakaa siku 7. Kwenye nyingine chang'aa ukipiga unatoboka macho, ukipiga pande za Nairobi, Thika huko, Nyeri, ukenda Sagana, Murang'a huko ndo ilikuwa inanywa pombe hiyo. Kuna jamaa yetu mmoja akapiga siku moja, Alipopiga akatoboka macho, anauliza anasema, mbona sioni, taa zimezimwa hao? Kumbe macho yashaenda. Si mchezo. Na huku kwetu pia iko nini, iko pombe nyingine inaitwa gongo. Hiyo ukinywa hiyo unakuwa kama umepigwa gongo mzee. Mguu mmoja. Sije ukajaribu mzee. Ndio nasikia mtu anaita huyu jamaa cha pombe. Yaani wewe umkute akili yake iko tamamu hata siku moja. Nasallallahu salama, Mungu atusaidie Sheikh. Na Mungu atusamehe. Maana pengine sisi tumeshakunywa kunywa, au mnasemaje? Binadamu dhaifu jamani, eh? Ukimwona mtu sana anajifanya sahaba ujue ibilisi hiyo. Ukimwona mtu hujifanya sahaba sana kila wakati astaghfirullah astaghfirullah, sizini sizini, nikimpata mke mtu simwachi, astaghfirullah, ujue ibilisi huyo kabisa. Mcha Mungu yoyote anajificha ucha Mungu wake. Sio kwa usilete dhikri, lete dhikri, mtaje Mwenyezi Mungu kila wakati. Lakini ukimwona mtu kila wakati, bwana mimi simwasi Mungu bwana, tena mkali kweli kweli, akikaa kwenye membar watu wote anaoingiza motoni, yeye ndo shekhe mkubwa, yeye ndo kitu, ujue ndugu yake Ibilisi. Ibilisi hakuna shekhe mkubwa alokuwa kama Ibilisi. Ibilisi hakuna mtu alokuwa akiabudu sana kama Ibilisi, alishinda malaika. Ibilisi alikuwa akisujudu mpaka akapewa jina Aba Sajida, baba la kusujudu. Hakuna sehemu yoyote mbinguni hajaweka sijida yake, lakini mwisho wa siku akaenda motoni. Kwa hiyo mwanadamu mzuri ni yule ambaye kila wakati anajiona yeye hana kitu. Sijui tumeelewana? Anajiona dhaifu. Ukimwambia we bwana shekhe mkubwa, akwambia mimi ungejua mambo yangu ungekimbia bwana. Ingekuwa madhambi ni harufu tusingekaa msikitini. Anajidogosha. Huyu ana daraja kubwa na Mwenyezi Mungu anampenda. Lakini wewe ukitaka ukorofishane na shekhe, mwambie shekhe muogope Mwenyezi Mungu. Wewe unaniambia mimi nimuogope Mungu? Shekhe, nimekwambia tu muogope Mungu, sijakwambia mchafu. Kumbe kahisi umejua mambo yake. Sijui tumefahamiana? Wewe jitahidi hizi ibada. Unajua watu wengi wa peponi watakuwa ni wale wenye ibada ndogo ndogo. Hawa watu wa kawaida hawa mnaona, hawa wengi watakuwa peponi. Mnajua kwa nini? Kwa sababu kila anachokifanya yeye anaona hamna kitu. Sijui tumeelewana? Lakini kuna watu wana amali nyingi, unaona wanasali usiku mzima, wanafanya ibada nyingi. Mtume anasema utawaona watu wanasali kama nyinyi mnavyosali, wanafunga kama nyinyi mnavyofunga, wanaenda Maka kama nyinyi mnavyoenda Maka, mpaka kiamul laili wanasimama kama nyinyi mnavyosimama. Ila kitu kimoja tu wanakifanya ndio kinawapeleka motoni. Wakionekana ni wema wacha Mungu, anasema wakipata fursa intahaku ma harrama Allah, wanayavuka yale ambayo Allah aliyoharamisha. Hebu angalia, sijui tumeelewana? Na anasema wabashirie wale wachache wenye kufanya ibada ndogo ndogo wataweza kupata janna ya Mwenyezi Mungu kuliko yule mtu ambaye anafanya ibada nyingi sana kisha akamka asubuhi ana ujbu, anajiona, nani kama mimi bana, sala yangu leo. Hamuoni kuna misikiti wanaona misikiti ya wenzao sio misikiti, ni kama kanisa. Wale msikiti wao ni washubha wale, astaghfirullah. Wale msikiti wao sala zao hazikubaliki, wale makhawariji wale, alhamdulillah. Wale wana saumu zao zenyewe wana hazina uhakika. Yani mtu anakupigia mahesabu, wale swala yao wanaswali ni ya express. Express mnajua ni zile meli za Zanzibar zile zinaotoka Dar es Salaam kwenda wapi? Zilikuwa zinaitwa express, zinaenda haraka. Wanawaambia watu wale swala zao za express wale hazikubaliki, wanainama na kuinuka. Sasa wao kwa sababu wanasoma ndefu sana, wanaona shati watiki wameenda peponi. Na huyo anasoma inna atainaka na kulu wallahu, anaonekana sala yake haijasihi. Mnafikiri pana salama hapa? Jamani, mnanifahamu? Kama mnifahamu tutie Fatiha tumalize, kesho tunafunga darasa. Sijui tumeelewana? Asa hawa wanaosoma inna atainaka alkauthar fasalli lirabbika wanhar, wakaenda sijida juu wakainuka, pengine sala zao zikakubaliwa zaidi kuliko nyinyi mnaosoma Bakara nzima. Hawa sala yao ikawa na ikhlasi, nyie swala yenu ikawa mmefanya kwa ajili muonekane mnahitimisha msahafu mzima. Ogopeni bwana, Uislamu sio mchezo Sheikh.
Yarhamkallah, pepo tiketi anazitoa Mungu, sio binadamu. Sijui tumefahamiana? Hichi kinatakiwa tuchunge sana. Kwa hiyo Ibilisi ndio kama hivi ambavyo nilivyokuwa nimekuelezeni, mwisho akaamua kumpoteza Sayyidina Adam. Lakini sisi hatuzungumzi mambo hayo. Walqiyamatul kubra, kiama cha pili, tabda'u min nafkhatu thania, kinaanza pale ambapo nafkhatu thania linapopulizwa parapanda la pili. Kuna mtu mmoja zamani, mtu mzima, shekhe mwanachuoni, lakini alikuwa akisali msikitini, anasali msikitini, anasali msikitini, lakini mwisho akhiru hayati, mwisho uhai wake akawa haonekani tena kwenda msikitini. Na hii nasema sio kwa watu wasisali msikitini, lakini sikilizeni kisha mtanifahamu nini nakusudia. Akhiru hayati, mwisho uhai wake akawa haendi tena msikitini, akawa anapelekewa makundi ya dawa, Sheikh, njoo usali msikitini, wanaosali nyumbani na wanawake sijui nini. Akawa anaambia maneno mengi ajabu. Mtume akasema nyumba zichomwe moto. Haya, haendi msikitini, anaswali nyumbani. Siku hiyo yule shekhe akatembelewa na wazee walikuwa wanatoka Pakistani kama watano, wale wa da'wa, wale wa tabligh. Wakaja wakamfanyia targhib, Sheikh, twende tukasali msikitini, salatul jamaa, swala ya jamaa afdalu min 70. Akamwambia sala ya jamaa ni bora daraja 25 mpaka daraja 27. Sheikh akamwambia sawa, kabla hamjenda msikitini piteni hapa kwanza. Leo mkienda mkiweza, siku ya pili mtanichukua tena pamoja. Yule shekhe akawaita mashekhe walivyokuja, akawagusa kwenye sura zao hivi, na huku kana kwamba anasoma Qur'ani. Aya alokuwa akisomea, alopokea kisa hichi kwake, anasema alisoma ile fabasaruka liyawma hadid, jicho lako leo litaona mbali zaidi na zaidi. Ise kalale chini huko,
Allahumma salli ala Muhammad.
tahajjud nyingi kijana apiga, mashallah. Sasa wale mazoea wote wakapigwa hii macho yao, walipopigwa macho yao wakatoka kwenda msikitini. Angalieni vioja yule mzee alivyowafanya vile, wameingia msikitini, muadhini wanamkuta na sura nguruwe. Muadhini haswa ana sura nguruwe. Haya, imamu mwenyewe sura yake anausalisha ana sura ya kifaru yule mwenye nini kubwa. Na wale walokaa mbele wale wana sura vinyonga nyonga, mapanya mapanya. Mashekhe akasema mambo gani tunasali na wanyama? Yani ile safu ya mbele yote wanajua sura za nyoka, panyabuku. Allah, wazee wakasema hatuwezi kusali hizi ni najis. Wakatoka akamwambia mzee tusali pamoja, wakasali pamoja jamaa. Waliposali Sheikh baadaye akawauliza, mbona mmekuja kusali na mimi? Wasema ule msikiti wote mwadhini wenyewe sura yake ya nguruwe, imamu mwenyewe ana sura la mbwa. Sasa tasali vipi? Anasema vile nyinyi ndo mmeona leo, mimi ndo kila siku sasa nawaona, vipi nitasali? Ndo maana naswali peke yangu. Wameonyeshwa zile tabia zao halisia.
Swalieni Mtume.
Utamwona shekhe msikitini kilemba kikubwa, la ilaha illa Allah, la ilaha, lakini usiku ukifikia nyau nyau nyau, geuka paka shekhe. Watu hawalali, nyau nyau nyau. Ukibahatisha mvizie usiku, wala wala imamu kageuka bila adabu. Kisha sala, as-salatu khairu minan naum, stau sufufakum fa inna shekhe we, acha mambo yako bwana. Mungu anajua mambo mengi shekhe, anastiri tu. Ule shekhe alivaa kanzu alienda msikitini kusalisha, bahati mbaya simu yake imedondoka chini. Kudondoka yuko na wanafunzi, huinama na okota simu ikatoka kondom. Ala, hichi kisa alipepewa na Amihilali bwana. Msije mkaliuliza mimi, mfate yeye. Kuinama akachukua ile, akaambia mnaona, wanafunzi wameona, akasema hii ndio ilikuwa mada ya leo, ndio naenda msikitini nikuonyesheni kwa vitendo muone. Hebu angalia. Kiufupi kuna siri kubwa Mwenyezi Mungu ndo anajua. Usimtukane mtu kamwambia sala yako haikubaliki, msikiti wenu nini, hapana. Pengine wewe unamwambia sala yako haikubaliki, ndo yako haikubaliki. Maana yake tumwachie Mwenyezi Mungu ahukumu siku ya kiyama baina yetu sisi kwa sisi. Sijui tumefahamiana? Hii ndio itikadi bora, kila mmoja atoke nayo. Sijui tumefahamiana?
Katika Ramadhani hii toka na itikadi hii, ukiwa mtu mzima sema mtoto huyu kijana hana madhambi mengi, ni mbora kuliko mimi. Na kijana akimwona mtu mzima aseme huyu mtu mzima kaanza kuabudu kabla yangu, mimi ni mbora zaidi. Mwanachuoni msomi aone mtu ambaye alikuwa hana ilmu sana, huyu hataulizwa maswali mingi kuliko mimi. Na wewe mtu ambaye huna ilmu kubwa, muone mwanachuoni ilmu yake kubwa, asa Mwenyezi Mungu atampeleka peponi. Tukiishi standard hiyo tutakuwa na adabu na heshima. Sijui tumefahamiana? Na hiyo ndio inaitwa unyenyekevu. Nimetumia dakika 35, nimebakisha dakika 5. Njooni katika dakika 5 tumalize kiyama. Walqiyamatul kubra, na kiyama kikubwa, tabda'u min nafkhatu thania, kinaanza kupulizwa parapanda la pili. Indama, wakati ambapo yunadi almunadi min makanin qarib, anaponadi mwenye kunadi. Almunadi, nani sasa ananadi? Tumjue. Huwa almalak, ni yule malaika Israfila ambaye anaitwa Israfila. Wanidaa, na atanadi vipi? Atasema ayatuha alidhama nakhira, enyi mifupa ilotakalika, yani mifupa ilooza, ndio mnadi atakaonadi. Sisi wakati huo tuko wapi? Kaburini. Hey, tuko kaburini chini ya ardhi. Atanadi ayatuha alidhama nakhira, enyi mifupa iliyokuwa imeoza. Lakini kuna watu watakuwa hawaozi. Kwanza ajsadul anbiya, miili ya manabii haiozi, yani miili ya mitume hai nini? Haiozi. Na miili ya hufadhul Qur'an, wale walohifadhi Qur'ani pia miili yao haiozi. Na hii imetokea haswa, watu walichimba kaburi wakafukua, wakapiga mtu hivi, kumbe maiti bwana, sanda yake imechafuka, kupiga damu inatoka. Kumfungua fulani kafa miaka 30 nyuma, mzee mtu mzima huyo kafa na umri miaka 80, lakini miaka 30 nyuma hajaoza. Wakamuhamisha kaburi, wakamzika sehemu nyingine, kwa sababu amehifadhi Qur'ani. Lakini miili yetu sisi au mimi, nyinyi mloka hapa sijui wengine wa daraja zenu kubwa, lakini mimi nkitiwa tu kaburini kesho mkija na tuwafunza. Lakini miili ya mabwana haiozi. Kwa hiyo itanadiwa ayatuha alidhamu nakhira, enyi mifupa iliyokuwa imetakalika, ayatuha alluhumu almutanathira, enyi nyama zilogawanyika huku na kule, kumi, simameni, lifasli qadai, kwenda kuhukumiwa. Sasa pazito kweli kweli hapa Sheikh, lifasli alqadai, kwenda kuhukumiwa, baina yadillah, mbele yake Allah alwahidu dayani, aliye mmoja tena ndo mwenye kulipa madeni yote. Wastami', sikiliza, wastami' yauma yunadi almunadi min makanin qarib, sikiliza unadi huu, na itafika ulimwengu mzima Israfili akinadi hivyo. Min makanin qaribun min al-ardhi, yani atanadi sehemu ambayo itakuwa iko karibu sana na ardhini. Tusemeni la ilaha illa Allah. Tena siku hiyo, yauma yasmauna as-sayhata bilhaq dhalika yaumul khuruj inna nahnu nuhyi al-mauta inna nahnu nuhyi wa numitu ilayna al-masir. Yauma, siku ambayo yasma'u as-sayhata bilhaq, sauti itasikilikana kwa haki. Yauma al-khuruj, siku hiyo watu ndio wataotoka katika makuburi yao. Yaumaidhin tuhadithu akhbaraha, ardhi itasema nayo. Kwa nini iseme? Mbona watu wengine watasema ardhi iko wapi? Mbona mdomo wa ardhi watu huoni? Jawabu, bi anna rabbaka, kwa sababu Allah ataiambia sema. Inna, hakika yetu sisi, nahnu nuhi, sisi ndo tunaowafanya watu wawe hai, wanumitu, na sisi ndo tunaowafisha watu, wa ilaina almasir, na kwetu ndo marudio. Walidhalika kana sayyiduna Rasulullah salawatu rabbi wa salamuhu alayhi. Sallu ala habibi Muhammad, msalieni Mtume Muhammad. Idha dakhala almakabir, Mtume alikuwa akiingia kaburini, liyazuraha ahlaha, ili akiwatembelea watu. Hapa sikiliza, kuna hadithi, kuna watu wanasema kuzuru makaburi ni haramu. Kuzuru kaburi si haramu, bali ni sunna. Kuzuru kaburi ni nini? Sio haramu. Sikiliza hadithi ya Bwana Mtume, anasema Sisi tulikuwa tunakataza, kuntu nahaitukum, tulikuwa tukakatazeni nyinyi ani ziyaratul quburi, kwenda kutembelea makaburi. Alana, angalia hadithi, Mtume anasema sasa hivi fazuruha, tembeleeni makaburi. Fazuruha, kamwamsha ile. Sasa hivi tembeleeni makaburi. Limadha? Liannakum tudhakirukumul maut, kwa sababu kinakumbusheni kifo.
Allahumma salli ala
Angalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hii ni hadithi ya kila mtu ambaye anaosema kwenda kutembelea makaburi haramu. Kutembelea makaburi si haramu. Mpe hadithi hii, kama hujui Kiswahili mwambie Mtume anasema kuntu, mimi nilikuwa, na haitukum, na kukatazeni, ani ziyarati alquburi, kukutembeleeni makaburi. Alana, lakini sasa hivi, fazuruha, tembeleeni, liannakum tudhakirukumul mautu, kwa sababu kutembelea makaburi kuna kukumbusheni kifo. Hii hadithi ya kwanza. Hadithi ya pili, sikiliza hii. Mtume kaeka mpaka dua ya kutembelea makaburini. Kweli si kweli? Ingekuwa haramu angeweka dua ya kwenda makaburini kutembelea. Assalamu alaikum dara qaumin mu'minin. Mtume mwenyewe alikuwa akiwaambia amani ya Allah iwe juu yenu waumini mlolala hapa. Antumu sabiquna, nyinyi mmetangulia kabla yetu. Wa inna insha Allahu bikum lahiquna, na sisi insha Allah tunakufateni huko. Antum faratuna ila aljanna, nyinyi mmetutangulia kwenda peponi. Wa nahnu lakum tabaa, na sisi tunakufuateni. Wa nasalu Allahu lana wa lakumul afia, na tunamuomba Allah akufanyeni wepesi nyinyi na sisi. Tumsalieni Mtume. Hizi ni hadithi za wazi. Leo ukienda kaburini mtu anakupachika jina anakuambia ubadul kubur, wewe unaabudu kaburi. Ala, unanitemea naabudu kaburi? Uliingia ndani ya imani yangu ukaniona naliabudia lile? Kwani mimi simjui Mungu? La ilaha illa Allah. Umekwenda kaburini, watu wanasema huyu kaenda kaburini anaomba makaburi. Ulikuweko nilipokuwa naomba mimi? Mimi sikwenda, mimi kwenda kaburini pale kumzuru yule, kujikumbusha nafsi yangu. Kwenda pale kusafisha ndani ya kaburi lile, kama linataka liwe safi. Sisi tunajua hadithi, Mtume asema laula al-ahya, lau si watu walokuwa hai, la halakul amwat, maiti zote zingeangamia. Almayit kalghariq, maiti ni kama mtu alozama kwenye bahari, anasubiri msaada msaidie. Sisi tunaenda kuomba dua ndo msaada wenyewe. Kisha wewe unaenda kubadilisha, unasema fulani abidul qabr, huyo anaabudu makaburi. Hamjasikia mambo haya? Sasa hadithi za Mtume, wakana yakulu, na Mtume alikuwa akisema, dakika 5 tu nimebakisha, lakini kuna kisa kizuri sana nataka nikuonyeshe. Mtume alikwenda kusali mpaka kwenye kaburi. Angalia, subiri. Wakana yaqul, Mtume alikuwa akisema Allahumma rabbi hadhihi alajsadi albaliya, ya Rabbi, ambaye Mola wa miili hii albalia ilokuwa imeoza, walidhama nakhira, na mifupa ilotakarika, udkhil alaiha ruhan, na kuomba waingizie furaha, inda salaman min indi, kwa kuja kwangu wape furaha watu waliolala kwenye makaburi haya. Mtume alikuwa anaenda mpaka katika Baqi, katika makaburi aliokuwa masahaba alizoka, alikuwa akienda Mtume Muhammad. Wazara an-nabiyu sallallahu alayhi wasallam, na alitembelea Mtume mara moja al-maqabir, makaburi, dhata yaumin, siku moja. Sikiliza, fawajada qabran jadidan, inaonyesha kwa Mtume alikuwa anaenda makaburini. Alipotembea makaburini akakuta kaburi jipya. Maana yake Mtume kila siku alikuwa akienda wapi? Dhata yaumin, siku moja, fawajada qabran jadidan, akakuta kaburi jipya. Fasaala man sahibu hadha alqabri, akauliza hili kaburi la nani? Mbona kila siku nakuja silioni hapa, silipati, la nani? Laka Allahu ya Rasulallah, ya Rasulallah, Allah kuzidishie cheo zaidi. Kunta tasal hatta anil amwat, huruma yako nauliza mpaka walokufa ya Rasulullah, mtaka kuwajua, fikiria huruma yake. Man sahibu hadha alqabri, kaburi hili lina nani? Anawauliza masahaba. Qalu, Masahaba wakasema innahu, si vinginevyo hii kabri Ummu Mahjanin, ni kaburi la mama anaitwa Ummu Mahjanin.
Allahumma salli ala
Wa Ummu Mahjanin, na huyu mama Mahjani sayyida, huyu ni mwanamke mmoja, dakhalatu tarikh, historia imemchukua, min ashraf abawahu faqad kana khadimatul masjidi rasulillah. Huyu alikuwa ni mtumishi anahudumikia msikiti wa Bwana Mtume Muhammad. Taqumu ala tandhifihi, mama huyu ndo alikuwa akisafisha msikiti wa Bwana Mtume. Wataqumu ala aliyanati bihi, na ndo alikuwa akiuchunga msikiti wa Bwana Mtume huyu mama. Fasaala nabiyu, pale pale Mtume akaonekana kama kakosa raha hivi, akauliza wa mata matat, haya hii kaburi ni mpya, wakati gani huyu mama nkufa, lini? Qalu, wakasema laqad matat amsi, huyu mama jana ndo nkufa, jana, ndio maana kabri yake unaona mpya. Sikia Mtume atakachokisema. Qala, Mtume akasema walghadhabu yamla'u wajhuhu sharif, na hasira zimejaa uso wake Mtume Muhammad, uso wake umepiga kala red, hasira Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Walimadha lam tuallimuni bimautiha, na kwa nini hamjanipa habari kwa huyu mama kafa? Hata usalli alaiha, mpaka mimi nimsalie. Mmemchukua tu, huyu alikuwa ni kiungo bora katika msikiti wangu, kwa nini? Limadha lam tuallimuni bimautiha, Mtume analia sasa, hamjanipa habari ya kifo chake, hata usalli alaiha, mpaka na mimi nikamsalia. Fatakuni, ikawa salati, sala yangu, alaiha, kwa huyu mama, shafaatu laha fil akhirah, itampa shafaa siku ya Kiyama. Ya Allah, turuzuku shafaa ya Sayyidina Muhammad. La ilaha illa Allah. Huyu mama Mtume anasema fatakuna salati alaiha shafaa, sala yangu iwe ni shafaa kwake, laha fil akhirah, siku ya Kiyama huyo mama. La ilaha illa Allah. Ya sahiba alkhuluqul azim, ewe mwenye bwana mwa tabia nzuri Mtume Muhammad. Ya sahiba alqalami rahim, ewe mwenye huruma zaidi ewe Mtume Muhammad. Ya sayyidi ya Rasulallah, ewe bwana wangu, ewe bwana Mtume. Ya ghadhabu, unakasirika. Wa kana idha ghadhaba allat wajhuhu sharif, na Mtume alikuwa akikasirika sura yake inabadilika na kuwa nyekundu, humra ashaddu safaa min humratu sahabi al-ahmar, tena kuliko yale mawingu mekundu unavyoyaona. Jua linapotaka kuzama, danat gharb, jua linapokuwa indama tuwaddiuhu ashamsu, pale jua linapoaga, alghariba fatatbau ala jabini sahabi alhamra alkhajal, Mtume anashinda ule uzuri wa lile jua linavyong'aa. Tumsalini Mtume. Kana idha ghadhib, Mtume anapokasirika, allat alwajhi sharifu humra, inabadilika uso wake unakuwa mwekundu. Takadu tahtakul hijabu shamsi, hasira yake mpaka inakaribia kutaka kufunika nuru ya jua, Mtume anavyokuwa. Mtume akauliza, limla au lima lam tuallimuni hatta usalli alaiha, kwa nini hamjanijulisha mpaka nikamswalia huyu mama? Qalu, sahaba wakamjibu, ya Rasulallah, ewe Mtume wa Allah, laqad matat, huyu mama amefishwa, amekufa. Waqad, ilikuwa waktu dhahira, wakati wewe umelala ya Rasulallah. Wakanat shamsu hafia fakhifna alaika, tukaogopa tusikuamshe muda ule umepata kailula.
Allah.
Lakini ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam, Mtume aliposikia, ala, kumbe nilikuwa nimelala ndo mmeenda kumzika. Mtume aliposikia maneno yale, kama akasimama haraka pale pale kwenye kaburi. Haya tunaozungumzia makaburini, wale wanaosema haifai kuzuru makaburi, haya Mtume makaburini, kama akasimama, wasalla alaiha fi qabriha, na akamsalia pale pale kwenye kaburi lake.
Allahumma salli ala Muhammad.
Hatta la tuhrima min shafaatihi, kafanya vile ili asije akakosa shafaa ya Bwana Mtume Muhammad. Hatta taati yauma alqiyama, mpaka huyu mama aje siku ya Kiyama, tahta liwai alhamd, yuko katika bendera ya Bwana Mtume Muhammad. Thumma nada alaiha, kisha Mtume akamwita katika kaburi lake. Sikiliza, kumbe maiti ukimwita anasikia.
Sisi tumeelewana? Maiti ukimwita ana nini? Watu wasema hasikie, atakusaidia nini? Anasikia bwana. Na kila Ijumaa roho ya maiti inapelekwa habari za mtoto wake, za kijana wake, anafanya kadha wa kadha. Na maiti anaotoka huku akenda kaburini, kama mzee anafahamiana, anamuuliza vipi, maiti wote wanamzungukia, wanamjua fulani, hebu tuambie mwanangu umemwacha vipi, familia yake ikoje? Ndo anapewa taarifa zote na mtu aliyokuwa pale. Mpaka wengine anasema jamani, mwacheni katoka duniani balaa huko, mwacheni angalau apumzike kidogo. Maiti anazungumza Sheikh. Na kama unafanya tabia mbaya ulimwenguni, mzazi wako anapelekewa kule.
Allah.
Thumma nada alaiha, Mtume akamwita Ummu Mahjan, akaambia ya Ummi Mahjan, ewe Ummi Mahjan, ayil a'mali wajadta khairan.
Sheikh, samahani hapo kidogo hapo.
Mtume naam.
Kama mtu unafanya mambo mabaya duniani, mzazi wako
Anapelekewa, anaambiwa mtoto wako anafanya kitendo kadhaa wa kadhaa wa kadhaa. Na kama unafanya vitendo vizuri, anapelekewa, anaambiwa mwanao anafanya kadhaa wa kadhaa wa kadhaa. Kwa hiyo vitendo vyako vibaya vinamuumiza mamako, vinamuumiza babu yako, vinamuumiza kila mtu wako aliyokuwa kule, na vitendo vyako vizuri vinawafurahisha wao. Mtume anamwambia Ummi Mahjan, ayil amali wajadta khairan, amali gani umekuta nzuri? Nada alaiha wa hiya tahta atbaqi turab. Mtume anamwita naye yuko chini ya mchanga kafunikwa tani 7. Anamuuliza amali gani umekuta huko? Lianna Allaha jahazahu bijahazi la salka yasma ma la yasma wa yara ma la yara. Mtume anaona sisi tusoyaona na anasikia sisi tusoyasikia. Mtume anaenda makaburini, anasema haya makaburi mawili sasa hivi wanaadhibiwa. Mmoja anaadhibiwa kwa sababu ya namam, mfitinishaji daraja ya mwisho, na mwingine anaadhibiwa kwa sababu alikuwa akienda haja hajisafishi vizuri. Kisha leo anatokea mtu anasema ati mimi sasa na mtume kwenda wewe.
Allah.
Mtume anajua watu waliokuwa kaburini, wewe kinyume chako mtu humjui anasema nini, kisogoni kwako, kisha wanatudanganya wanasema wewe kama mtume.
Allahumma salli ala Muhammad.
Sisi tumefahamiana?
Dhahiri.
Ya Ummi Mahjan, ewe Ummi Mahjan, ay amali wajadta khairan, umekuta amali gani bora? Ma huwa al-afdal, ma huwa afdalu al-amal allati wajadtaha ba'da al-maut, amali gani umekuta bora baada kufa kwako? Sikiliza, na hapa ndipo tunapomalizia dakika zetu zilizobakia. Ataduruna madha qalat, mnajua huyu mwanamke alijibu nini? Au mnajua huyu mwanamke atajibu nini? Ya ni'ma, ya ni'ma ma qalat, neema kubwa alosema maneno mazuri. Ya neema ma ajabat, kajibu majawabu mazuri. Wa ya neema ma radat bihi ala sayyidina Muhammad. Angalia tulioyapokea kwa mtume aliyoyasema. Laqad qalat, pale pale mtume akasema mama huyu amesema, lahu kalaman, maneno, naqalahu ila ashabihi albarara, mtume aliyachukua maneno yale akawaambia masahaba wake. Tumsalini mtume. Waqala lahum, mtume akaambia masahaba, ataduruna madha qalat ummi Mahjanin, mnajua mama Mahjan kazungumza nini?
Dhahir.
Laqad qalat, alinijibu ya Rasulallah. Kumbe huyu mama karudishwa roho yake, anazungumza na mtume.
Allahumma salli ala
Mtume anazungumza na watu wa kaburini, wewe unazungumza watu wa nyumba ya pili tu hawakusikii, watoto wako wenyewe hawakusikilizi.
Allahumma salli,
Mtume anazungumza na maiti na inamjibu.
Allahumma salli ala Muhammad.
Qalat, sikiliza majawabu, akasema huyu mama, ya Rasulallah, ewe bwana mtume, wajadtu, nimepata, inda Allahi, mbele ya Allah, afdalu, sijapata bora zaidi, min tadhifi almasajidi, kama kusafisha msikiti.
Allahumma salli ala
Kikianguka kidogo nikitoa nikitupa, nimeona thawabu zake kubwa sana ya Rasulallah. Allah.
Dhahir dhahir.
Hebu siku moja kama unataka kujua kusafisha msikiti, ajabu, nenda kule chooni. Kuna watu wengine hawaflashi vizuri. Wewe ingia chooni, safisha tu siku moja vile zile sehemu za watu, mwagia tu maji wewe, kisha ukitoka pima nafsi yako utajikutaje.
Allahumma salli ala
Lakini leo ukiona choo kimechafishwa unatoka mbio, unatafuta cha pili, na cha pili kama kichafu unatoka mbio mpaka upate choo safi.
Allah.
Muda wako, muda gani moyo wako utasafika wewe? Mimi nimemwona mtu mkubwa, kwa kumalizia, mtu mkubwa wa serikalini na cheo kikubwa, huyu alikuwa ni balozi, mtu mkubwa sana, mzee wetu alikuwa.
Na mimi nilikuwa kipenzi chake sana, kila alipokuwa akikenda, Muhammad twende pamoja, tunakwenda. Siku moja akaalikwa sehemu akafungue msikiti. Kwenda kufungua msikiti, yes shekhe, lakini ni mtu wa dini, ni kiongozi anaalikwa. Sitaki kumtaja jina na mstiri, ni mtu mkubwa sana.
Allahumma salli ala Muhammad.
Sasa katoka kule kishafungua msikiti na kila kitu, kaja na gari yake, tukapita sehemu, dereva wake mmoja alikuwa anaitwa Tony, si Muislamu. Yule mzee akasema kumwambia dereva simamisha gari kidogo. Alikuwa anakaa sehemu za Nyali, Mombasa, Nyali huko. Na huyo alikuwa ni balozi kutoka huku Tanzania ambaye anawakilisha Tanzania Mombasa. Allah mrahamu, alikuwa anaitwa Bwana Yahya Haji Jecha. Ofisi yake ilikuwa jumba ya TSS kubwa pale Mombasa Town Road kwenda huko. Ndio ofisi ya balozi mdogo wa pale ilikuwa hapo. Allah yarhamu. Alikuwa akiishi Nyali ndani zile kwenye estate zile na kina Bajabir pale. Huyo bwana kutoa ushahidi, usije ukafikiria story ya kutengenezwa. We nenda waulize watu wa serikali, huyu bwana mnamjua, alikuwa balozi sehemu fulani mwaka fulani. Allah yarhamu, juzi amefariki huyu mzee. Alikuwa ni mtu wangu wa karibu sana, alinipenda sana. Huyu bwana akasimamisha gari. Aliposimamisha gari sehemu ya msikiti, akashuka. Aliposhuka akaingia msikitini, imekaribia dakika 45 hajatoka msikitini. Alipotoka pale, yule bwana akaenda kumwangalia dereva, anamkuta mheshimiwa anasafisha vyoo vya msikiti. Mheshimiwa asafisha vyoo vya msikiti. Akarudi akasema, la Muhammad, ananiambia yule bwana, mzee anasafisha vyoo vya msikiti nini? Nikamwambia tulia. Tukarudi, akaingia kwenye gari, akaenda nyumbani, akakaa. Baadaye nikamwambia mzee, pale ulitoka kidogo ilikuwa nini? Anasema nilikuwa na haja zangu. Nikamwambia mbona huyu bwana ameniambia ulikuwa unasafisha? Anasema moyo wangu ulikuwa mchafu sana, nikaona nikasafishe sehemu nyumba ya Mwenyezi Mungu ili na mimi Mwenyezi Mungu anisafishe moyo wangu, na Allah akanisafisha moyo wangu. Angalieni watu walijua thamani.
Dhahiri.
Sasa huyu mama anasema ma wajadtu inda Allahi afdal, sijapata bora zaidi mbele ya Mwenyezi Mungu min tandhifi almasajid, kama kusafisha msikiti. Allah, famadha qala almustafa, nini amesema Mtume Muhammad? Sasa qala alhabib, Mtume akasema inna Allaha ta'ala, hakika ya Allah mtukufu, bana laha, amemjengea huyu mama masjidan fil janna, msikiti uko peponi, araha alana fi, na uona ule msikiti sasa hivi anajengewa. Tumsalie ni Mtume, katengezewa msikiti peponi. Asami'tum ila masajid tubni fil janna, mmesikia msikiti unatengezwa peponi nyinyi? Annasu yab'athuna ala ma matu alayhi, watu siku ya kiyama atafufuliwa walipokufa napo. Huyu mama kafa anafanya amali ya msikiti, ndo kajengewa msikiti, siku ya kiyama afufuliwe pale. Tumsalini Mtume. Alima Allah, Allah amejua annaha, huyu mama tuhibbu almasajid, anapenda sana misikiti, fabana laha masjidan fil janna, na Allah akamtengezea msikiti peponi. Wa hadha almasjidu, na huu msikiti alladhi banahu, ulojengwa Allah alojenga, satamurru fihi ala sirati yawm alqiyama, ndio utampitisha haraka, haanguki katika sirati siku ya kiyama. Annasu jami'an, watu wote, la budda an yamurru ala sirat, lazima wapite katika sirat. Wasirat, na sirati ni njia madhurubu ala matni jahannam, imeweka katika jahannam juu yake, ila jannatun, ndo ende peponi. Allah anasema wa in minkum illa wariduha, kila mmoja miongoni mwenu lazima atapita katika moto wa jahannam. Tunamwomba Allah atupe salama. Hapa nitasimama, namwomba Allah subhanahu wa ta'ala jalla wa ala atujalie kila mmoja afanye amali nzuri. Amali nzuri, nimebakisha dakika hizi mbili tu, mbili, si mbili zile mbili za kawaida eh? Kila mmoja siku ya kiyama atahitaji robo ya amali yapunguziwe. Ukiwa una amali za siri, Saidina Abubakar alikuwa akishindana na Saidina Umar.
Walikuwa akimuosha kinyanya kibibi kizee Abubakar, akimvisha, akimlisha. Omar akija anamkuta mama kishajaziwa maji, kishakula, kishapakwa mafuta mwili mzima. Omar auliza, nani wananinyima hizi kheri? Siku hiyo anakuja akajitega kila kwenda, siku hiyo akalala pale pale. Akamwona Abubakar anaingia. Abubakar alikuwa akiuza mitumba, kabeba mitumba yake, kaeka nguo pembeni, akaingia na mtu wa mama anamlisha chakula, akamwogesha mama, akamchana nywele zake, kisha baadaye akamjazia na maji pale pale. Sayyidina Umar akajitokeza na huku analia, akamkamata akamwambia, wallahi siwezi tena kushindana na wewe Umar. Hao ndo mabwana. Al-Imamu Ali Zainul Abidin, mtoto wa Ibnul Ali Ibnul Hasan Ibnul Hussein, huyu alikuwa ikifika usiku anabeba maji. Watu zamani ile maanini yao drum walikuwa wakiweka nje, basi yeye na kila nyumba anajazia maji watu, anajazia maji. Kisha alikuwa na hela anaweka mlangoni, anaweka na chakula, anaondoka katika nyumba za wale muhtajin. Unajua wale wanajua nani wanahitaji. Sasa siku hiyo amekufa, watu hawakujua mpaka amekufa, akasema nani anaufanya hii amali? Siku alokufa yule bwana, wakati wanamuosha wakamkuta na alama katika mabega yake, wakasema ala, kumbe huyu ndo alikuwa akitubebea maji, huyu ndo alikuwa akitupa sadaka, huyu ndo alikuwa akitupa kheri. Kumbe kijana huyu na imani yake yote. Wakasema hatuamini 100%, wacha tuangalie baada ya kifo chake. Siku ya kwanza, ya pili, ya tatu, hakuna mtu anajaza dramu. Mwema akiondoka anaondoka na mema yake. Yuko tajiri mwingine alikuwa yeye anaonekana mtu mkubwa na ana uwezo. Kuna bwana mwingine anatengeza mikate tu pale. Huyu mtengeza mikate kila Ijumaa, kila juma anawapa watu mikate, kuleni kuleni mikate, kuleni mikate, kuleni mikate. Watu wakaanza kusema hili tajiri zima halitoi, halisaidii watu wa nini. Yule tajiri wakaanza kumsema vibaya. Wakati wanamsema siku zimekwenda zimekwenda, tajiri akafa. Walivyokufa watu wakasema alhamdulillah, tunashukuru kafa na ubakhili wake. Wiki ile Ijumaa imefika, watu wakapewa mikate wakala, alhamdulillah, angalia maskini anaendeleza kheri. Lakini Ijumaa ya pili ilivyokuja, watu wanakwenda kwenye mikate, hakuna mikate.
Allah.
Wakamuuliza Sheikh, vipi na wewe utoi tena? Sema yule alikuwa akinipa kafa. Nani alikuwa akikupa? Sema yule tajiri ndo alikuwa akinipa.
Allahumma salli ala.
Hebu angalia, nyie mlikuwa mnamtukana bure tu. Na sisi msione pengine natoa, pengine sisi sio sisi ninaotoa, kuna watu pembeni wanaofanya hizi kheri. Kaeni muombe wale. Sijui tumefahamiana. Na hii ndio ucha Mungu na ikhlas. Naomba Allah atupe mioyo hizi, atujalie tupendane.